Niwasalimie wote katika jina la Mtakatifu Yesu. Ninaitwa Mchungaji Josephat Mgema. Josephat Mgema. Nilipata neema ya kuzaliwa katika kabila moja la Wasukuma. Kwenye makabila ya Mungu duniani, hilo kabila ambalo liliwekwa na Mungu duniani, na mimi ndimo nilimozaliwa. Neno ambalo nataka nikushirikishe ni hili hapa: kukua kiroho katika maeneo manne. Kukua kiroho. Unajua, nazungumza na watu waliookoka ambao wamempokea Yesu tayari. Wamempokea Yesu tayari. Hatua inayofuata nataka nikushirikishe maeneo makuu manne ya kukua kiroho. Inawezekana yakawepo maeneo mengine, lakini mimi kwenye maandalizi yangu nimekuandalia maeneo manne ambayo unatakiwa ukue kama mtu uliyeokoka tayari. Na kwa sababu hiyo sasa nimependa mno nikushirikishe ujumbe huu. Unajua, kinyume cha kukua si ni utoto, eh? Kinyume cha kukua ni utoto, tena utoto wa kiroho. Utoto, mtu akibaki mtoto ana shida mara zote. Kama unataka ujifunze tabia ya mtoto na ukamwone mtoto wa kiroho, tabia tu ya ile ya kawaida ya kitoto katika hali ya kimwili, uirudishe sasa utoto huo uingize katika hali ya ukiroho. Kwa mtu aliye kanisani aliye na tabia ya kitoto ni tabu ndani ya kanisa. Mtabembeleza, analia hata anacholilia hamkijui, analalamika hata anacholalamikia hamkijui. Kumbe kinachomtesa utoto. Hebu tufungue kitabu cha Wakorinto. Wakorinto wa kwanza sura ya 13 mstari mmoja wa 11. Aliyefika na asome. Aliyefika na asome. Karibu. Nilipokuwa mtoto mchanga
Nalifikiri kama mtoto mchanga,
nalifikiri kama mtoto mchanga.
Nalifahamu kama mtoto mchanga.
Yes, nalifahamu kama mtoto mchanga.
Nalifikiri kama mtoto mchanga na kufahamu kama mtoto mchanga.
Ehe.
Tokea hapo nilipokuwa mtu mzima, nimeyabatilisha mambo ya kitoto.
Ehe. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jamani, Biblia imetuambia hivi: nilipokuwa mtoto mchanga nalisema kama mtoto mchanga, nalifahamu kama mtoto mchanga, nalifikiri kama mtoto mchanga. Tokea hapo nilipokuwa mtu mzima sasa nimeyabatilisha mambo ya kitoto. Nimebatilisha mambo ya kitoto. Kanisa, watu wa Mungu, ni wakati wa kutokufikiri mambo kitoto. Si wakati wa kuendelea kusema kitoto na kufahamu kitoto. Hivi mtu anayefahamu ya kwamba ameokoka na zipo ratiba za ibada kanisani na haji, huyo anafahamuje? Anafikirije?
Jamani, tujibishane kwamba anafahamu kabisa ameokoka, tena kwa maamuzi yeye kama yeye akasema nimechoka duniani, nimechoka kwa shetani, nataka nielekee mwelekeo mwingine, na mwelekeo huo ni wa kumwamini Yesu. Na akawa mwanafunzi wa Yesu, mshirika kanisani, ambapo kuna ratiba zote za kikanisa, za mipango ya kimungu. Lakini sasa mtu huyo wala hatekelezi. Mnatangaza maombi, yeye ndiye huyo. Mnatangaza ratiba za ibada sijui katikati, yeye huyo. Hivi anafikirije? Jamani, ni wakati wa mambo makubwa. Tunatakiwa tuwaze kikubwa, tufikiri kikubwa, tufahamu kikubwa, hatimaye tukaseme kikubwa. Paulo anasema na kanisa la Korinto, anasema na kanisa la Korinto kuhusu jambo la utoto. Hebu tusogee kwenye Waefeso. Unajua nataka nikuonyeshe kidogo utoto. Lakini ndo tunaingia kwenye eneo letu ambalo tunatamani kukua. Maeneo hayo hata kama tutakomea moja kwa leo, kwa sababu zinakuja kwenye mkutano tutayaendeleza. Waefeso 4:13 na 14. Waefeso, waraka wa Efeso wa Mtume Paulo 3:13 na 14. Mistari hiyo mtu mmoja nisomee.
Nitasoma katika jina la Yesu.
Soma babangu.
Amen. Mstari wa 13 na 14. Hata na sisi sote tutakapoufikia umoja wa imani na kumfahamu sana mwana wa Mungu, hata kuwa mtu mkamilifu, hata kufika kwenye cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. 14. Ili tusiwe tena watoto wachanga,
Tusiwe tena watoto wachanga,
tukitupwa huku na huku,
tukitupwa huku na huku,
na kuchukuliwa na kila upepo wa elimu, kwa hila ya watu, kwa ujanja, tukizifuata njia za udanganyifu.
Yes. Hapo tu. Barikiwe Baba.
Amen.
Biblia kama ilivyosomwa kwamba hata na sisi sote tutakapofikia umoja wa imani na kumfahamu sana mwana wa Mungu, hata kuwa mtu mkamilifu, hata kufika kwenye cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. 14, ili tusiwe tena watoto wachanga, tukitupwa huku na huku na kuchukuliwa na kila upepo wa elimu kwa hila ya watu, kwa ujanja, tukizifuata njia za udanganyifu. Mungu wa mbinguni asifiwe. Mungu wa mbinguni asifiwe.
Amen.
Ngoja nikwambie mtu wa Mungu. Unajua hivi sasa kuna imani zimezuka nyingi. Kama utabaki kwenye utoto huu, utachukuliwa na upepo wa mawimbi mbalimbali yatakutupa huku na huku, huku na huku. Unajua kuna wanadamu leo wanacheza na akili za watu na wanachezea akili za watu.
Yaani wanacheza na akili za watu na wanachezea akili za watu kwa utoto. Leo tutakuona uko kwenye imani ya Kipentekoste PAG. Kesho sijui mimi, na kesho tena sijui wewe, na kesho sijui mimi. Utoto fulani wa kutokutambua na kusimama kwa uchambuzi yakinifu. Tunatakiwa kufika kwenye utimilifu, ukamilifu. Tuna watu wenye hila waliojawa na udanganyifu. Yaani tuna watu leo wanainuka wenye hila waliojawa na udanganyifu. Na kama utakuwa ni mtoto, ndugu yangu, tutakuona leo umetubariki, lakini kesho hatutakuona tena. Mwenzetu wapi? Unajua. Tutakwambia hatujui. Nimalizie kukuonyesha madhara kidogo machache haya hapa. Hebu fungua kitabu cha Wagalatia 4. Wagalatia 4. Madhara ya utoto. Tumeshafika Wagalatia 4. Yes. Hebu soma mstari ule wa kwanza na wa pili. Wagalatia 4 mstari wa kwanza na wa pili.
Nitasoma katika jina la Yesu.
Karibu.
Lakini nasema ya kuwa mrithi wakati wote awapo mtoto hana tofauti na mtumwa.
Hana tofauti yoyote na mtumwa,
angawa bwana wa yote,
angawa ni bwana wa yote,
bali yu chini ya mawakili na watunzaji. Hata wakati uliokwisha kuamriwa na baba.
Yes. Ngoja nikwambie, kaa babangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa huyu ana haki yake ya kukabidhiwa urithi. Tumwambie hii hapa urithi wako, peleka. Hivi tutakuwa tumemtengeneza mtoto huyu? Na waulize, tutakuwa tumemtengeneza mtoto huyu? Unasoma la ngapi? Bado hujaanza kusoma? Basi nenda kakae. Asante. Haleluya! Haleluya! Nina maana gani? Biblia imemtaja mtoto kwenye eneo la urithi wake. Anapokuwa bado ni mtoto, yuko sawasawa na mtumwa. Maana yake hawezi akakabidhiwa vilivyo vya kwake. Kwa sababu ya utoto wetu wa kiroho, tuna rasilimali nyingi kwa Baba wa mbinguni. Baba yetu hajashindwa kutupa magari. Baba yetu hajashindwa kutupa mapesa mengi. Baba yetu hajashindwa kutupa fedha ambazo tukafanya mambo yetu vizuri. Lakini kwa sababu ya utoto, Mungu anaona watu hawa hata nikiwarundikia, ikiwa pengine, ngoja nikwambie, inawezekana leo Mungu amekujaribu. Ile pesa pengine haijafika hata kwenye milioni 10 hivi, lakini umeanza kuwazawaza hata mambo ya ibada, upige mahesabu kwamba kwanza Ibada, napiga mahesabu. Ibada, unanielewa ninachokuzungumza? Kwa sababu ya utoto tuna haki yetu ya urithi kwa Baba ambao ni halali yetu, maana Mungu wetu Baba yetu ni wa vyote. Biblia inaniambia dhahabu na fedha na vyote vijazavyo ulimwengu ni mali ya Baba yetu. Lakini hebu tujitathmini maisha ya wacha Mungu kama yako sawasawa, yako sawasawa na ile hali ya kuonekana tuna baba tajiri. Unajua ni nini kinachotufanya? Nini kinachotufanya kwa ajili ya utoto hatuwezi tukakabidhiwa urithi huo? Hatuwezi tukakabidhiwa magari hayo, mamilioni hayo hatuwezi tukakabidhiwa. Hatuwezi tukakabidhiwa kwa sababu anajua kwamba nikiwarundikia hawa ndo tumemalizana nao. Wengine tutawaona ndo wako mitaani kabisa kwa sababu ya hela walizozipata kwa baba, maana wamekabidhiwa wangali bado ni watoto. Tutalia mno, Baba nibariki, Baba nibariki. Lakini Mungu anapokuchunguza sasa, hili litoto nikilipa hili limama hili mtaji wa lenyewe sasa hivi tu linahangaika na milioni 1 hiyo. Hivi kweli nikiliongeza nifikishe milioni 5, si hata kwenye ibada halitaonekana kabisa, ndo nimepotea kabisa hili limama. Kakitaka kutembea kamtaji hako tena kanatoroka, fye, Mungu anakachukua kwa namna yake. Fye! Kumbe anakutengeneza na kuona kwamba angalau ufike kwenye utu uzima ili uweze kukabiliana na baraka hizo, zisikutoe kwenye kii ya kimungu, zikulete kwenye kii ya kumheshimu Mungu pamoja na mali zako. Unajua kuna watu wamo makanisani kwa sababu maisha tu hayajakaa kwenye mstari, lakini utakuta maisha yakikaa kwenye mstari wengine hatuwaoni kanisani. Ndo anaona ni wakati wa kuchakarika na dunia. Utoto. Mtu mmoja aseme amina kubwa. Haleluya. Luka, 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 ongeza Luka. Ongeza Luka 1. Luka 1. Luka 1. 1 Luka. Mstari mmoja tu wa 80. Luka 1 mstari wa 80. Luka 1 mstari wa 80.
Nitasoma katika jina la Yesu.
Soma katika jina la Yesu.
Yule mtoto akakua,
Yule mtoto akakua,
akaongezeka nguvu
akaongezeka nguvu rohoni.
rohoni, akakaa majangwani hata siku ya kutokea kwake kwa Israeli.
Ehe. Akakaa wapi?
Jangwani.
Majangwani.
Amen.
Maana yake kwenye maeneo magumu. Akawa na nguvu za kukabiliana na mambo magumu, mazingira magumu, changamoto ngumu. Tuna watu leo makanisani kwa ajili ya utoto. Amesikia tu wamemsema kanisani, anasusia hata wokovu. Kama wataniona nimekanyaga mlango wa kanisa, wakate mguu wangu. Hivi ni hasara ya nani? Hasara ya nani hiyo? Kwani wokovu wa mtu una faida kwa mtu tena? Jamani, si kila mtu atabeba furushi lake mwenyewe. Wewe kama umekata tiketi kwa ajili ya jehanamu, si uende tu salama? Tukukate na mguu sisi. Yaani kuna mitu bwana.
Mimi mpaka nashangaaga, sijui weje tu, mbona tuna mawazo haya? Ni kana kwamba kuna faida fulani ndani ya wokovu, faida ya mtu fulani yetu, ukijikata unaiondoa faida ile kwa sababu ya utoto. Yaani utakuta mtu ameacha wokovu kwa mambo madogo madogo kabisa. Ni kama tu mtoto anachukia na zile atakula. Katoto kanaenda kujikunja hapo, chakula kimetengwa hapo, mmekakwaza, kanajikunja, chakula kinaendelea hapo. Njaa ni ya nani? Si ni ya mtoto? Ila jamani, ila kwa ajili ya utoto tu. Si angelikula tu baadaye ndo akaendelea na utoto. Huyu mtoto akakua, akaongezeka nguvu rohoni, halafu akukaa kwenye mazingira ya starehe. Maana yake tunapokuwa tumeokoka, kadiri tunavyoendelea kukua, adui anatutengenezea mazingira magumu, ikiwezekana tushindwe kuendelea na wokovu. Adui yuko tayari tu kuinua uadui. Hujui umetoka wapi, umewakwazaje. Simamia imani yako. Waliokususia watakutamani njoo. Na Biblia imesema hivi, watachimba mashimo, wao ndio watadumbukia. Tunaye Yesu amesema hatatuacha. Tupitapo kwenye moto tunaye na hatutateketea. Kwenye maji mengi hayatutugharikisha, yeye tunaye. Kwenye mito hatutaangamia, yeye tunaye. Maana ameahidi, yeye ni mwaminifu, atatuokoa. Ngoja nikwambie jambo hili gumu kidogo. Unajua Mungu ana kanuni hii, inaweza ikatokea kwako. Mara zote Mungu anaweza asizuie jaribu, ila anachozingatia kuangalia kwako, unatokaje ndani ya jaribu. Nirudie tena unielewe. Kuna watu wengine wanafika mahala anaanza kulalamika, hivi majaribu ni mimi tu, ni mimi tu. Jana nilikuwa kwenye jaribu, na leo ni kwenye jaribu, na kesho ni kwenye jaribu. Yaani Mungu anaweza asilizuie za jaribu, ila anaangalia unatokaje kwenye jaribu. Maana pasipo jaribu hakuna tangazo la imani. Kuna watu hawajanielewa ninachokizungumza. Pasipo jaribu hakuna tangazo la imani. Nimesema mambo matatu yatokee pia kwenye jambo la kiimani. Kwanza, kuwa na msimamo, mashujaa wa imani, msimamo wa kiimani unaleta mapinduzi kwenye imani zingine. Shujaa usiyetishwa, maana una imani na unamwamini Mungu, una uhakika na Mungu, lakini pia unakuwa kwenye imani kuchochewa mara saba, unapokea pia uponyaji kwenye magonjwa yako. Chochea tu imani yako, simamia imani, chochea. Uponyaji upo, chochea tu mpaka ifike kwenye ukamilifu. Utanikubalia na hapa. Hebu twende kwenye kitabu cha Wafalme. Twende kitabu cha Wafalme wa kwanza, wa pili, no, samahani, wa pili. Wafalme wa pili sura ya 5. Wafalme wa pili sura ya 5 Unayeandika utaanzia mstari ule wa 8 hadi wa 15, lakini nataka nisome machache hapa. Inasema kuanzia mstari wa 8, inasema ikawa Elisha yule mtu wa Mungu aliposikia kwamba mfalme wa Israeli ameyararua mavazi yake, ndipo akatuma mtu kwa mfalme akisema, mbona ameyararua mavazi yake? Na aje sasa kwangu mimi, naye atajua ya kuwa yuko nabii katika Israeli. Basi Naamani akaja kwa na farasi wake na magari yake, akasimama malangoni pa nyumba ya Elisha. Na Elisha akampelekea ujumbe akisema, enenda ukaoge katika Yordani mara 7, na nyama ya mwili wako itakurudia, nawe utakuwa safi. Lakini Naamani akakasirika, akaondoka, akasema, tazama, nalidhania bila shaka atatoka kwangu na kusimama na kuomba kwa jina la Bwana Mungu wake, na kupitisha mkono wake mahali penye ugonjwa na kuniponya mimi mwenye ukoma. Nisikilize, tuna habari za mtu mmoja anaitwa Naamani. Naamani, wasomaji wa Biblia, alikuwa ni kamanda mmoja mzuri, shujaa wa vita, lakini alikuwa na tatizo la ukoma. Sasa kwenye jeshi lao kule la Washami, walikakamata kabinti kamoja ka Israeli, kakawahabarisha kwamba huyu kamanda huyu angefika kule kwa Waisraeli kule angepona tatizo lake. Sasa akapelekewa habari mkuu na rais wa nchi ya Washami. Sasa ndo akaenda Naamani. Nisikilize, Naamani alipofika alitamani kama Biblia imesema kwamba atawekewa mikono, ataomba Elisha kwa jina la Mungu wake. Hamna, aliambiwa tu imani yake ichochoe mara ngapi? Mara 7. Akaambiwa tu nenda kaoge mara 7. Mbona hajamwambia aoge tu mara 3? Mbona hajamwambia aoge mara 6? Mara 7. Jamaa alikasirika sana, akaanza kufananisha mito ya kule nchi alikotoka. Hivi Yordani kuna nini? Lakini watumishi wake walimsihi sana. Jamaa alikubali. Sijajua alikubali kwa kinyongo, lakini mimi naamini imani yake ilichochewa. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Wanamlima wa utukufu, mimi nifungie hapa kwa leo, nikuache, nikushukuru sana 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 sana. Na kwa sababu tuna ahadi ya kuja kwenye mkutano, tutakuja tuzungumze mengi. Nataka nikuombee, itapendeza kama utasimama. Itapendeza kama utasimama.